Jambo la tatu, hivi unajua, andika hivi, unajua anachokitaka Mungu kwako? Unajua anachokitaka Mungu kwako? Na unajua unachokitaka kwa Mungu? Wewe unajua unachokitaka kwa Mungu? Na je, unajua Mungu anachokitaka kwako? Yohana 4 mstari wa 23.
Yohana 4 23.
Mstari wa 23.
Biblia inasema kwamba lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, Kwa maana Baba anatafuta watu kama hao wamwabudu.
Lakini saa inakuja na saa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba Anasema Baba anatafuta watu kama hao wafanyeje?
Wamwabudu.
Baba anafanyaje?
Anatafuta watu kama hao.
Anafanyaje?
Anatafuta watu kama hao.
Anatafuta. Amina.
Amen.
Na watu wanatafuta nini kwa Baba? Watu wanatafuta nini kwa Baba? Sisi tunatafuta nini kwa Mungu? Kumbe Mungu anatafuta na sisi tunatafuta. Amen.
Amen.
Mungu anatafuta waabudu, sisi tunatafuta kubarikiwa. Tunatafuta kuinuliwa. Tunatafuta kupandishwa. Unajua Mungu anachokitaka kwenye maisha yako ni kwamba sisi tunatafuta kubarikiwa ama kuinuliwa. Tumekuja na mawazo yetu, tumekuja na mambo yetu. Je, unajua anachokitaka Mungu baada ya kuja kanisani? Unataka ndoa yako iende sawa. Unataka mambo yako yaende sawa. Kwa kigezo gani? Kwa kigezo kipi? Ikiwa Mungu anatafuta watu wa kumwabudu, tunataka mambo yaende sawa. Naomba tufunguane macho vizuri hapo. Amina.
Amina.
Hapo tufunguane macho vizuri. Amina.
Amina.
Anasema anatafuta. Amina.
Amina.
Kama umekuja mara ya kwanza, ndio wewe ni mwabudu halisi. Hilo jina umepewa lini? Kwamba wewe ni mwabudu halisi. Kama utapewa, sisemi kama utapewa mshukuru. Amina.
Amen.
Lakini kama anatafuta, atawatengeneza kwanza alafu awabariki. Amina.
Amina.
Atawatengeneza kwanza, atakapohakikisha ni waabudu ndipo atafanyaje? Atawabariki. Atakapohakikisha ni waabudu atafanyaje?
Bariki.
Atawabariki. Amina.
Amina.
Huwezi kwenda shule kusoma shule na ukapata kazi. Huwezi kwenda shule na ukafanyaje?
Ukapata kazi.
Wewe unakwenda kuanza shule ya msingi unatafuta kazi. Hata Labani alifanya kazi miaka mingapi?
Miaka 7.
Ili apate nini? Mke. Alifanya kazi ngapi? Miaka
14 apate huko.
14, sio?
Amina.
Alifanya ili apate mke miaka mingapi?
14.
Huo muujiza wewe umeuhangaikia miaka mingapi ambao unautaka kwa Mungu? Kama amefanya ni neema, mshukuru. Amina.
Amina.
Mwambie asante, hukustahili, hauna sifa kiroho, hauna sifa za kupata huo muujiza, kwa sababu anasema anatafuta waabudu. Sisi tunatafuta miujiza. Naomba mwelewe tunapopishana lugha na Mungu. Tunatafuta miujiza, yeye anatafuta waabudu. Na ili akubariki lazima akupime kwenye kipimo cha waabudu na ujae kwenye kile kipimo cha waabudu. Ukijaa kwenye kipimo cha waabudu, hayo mengine utafanyaje? Utazidishiwa. Amina.
Amen.
Hujawahi kusali hata siku moja. Hujawahi kufanya chochote kile cha kimungu. Jamani, ni rahisi kubarikiwa?
Hapana.
Ni rahisi?
Hapana.
Tusichukulie mambo ya Mungu ni rahisi kiasi hicho. Nataka niwaambie ukweli. Tusichukulie mambo ya Mungu kirahisi. Hebu nisomee Yakobo 4 mstari wa 3.
Yakobo 4.
4 mstari wa 3.
Yakobo 4 mstari wa 3 Biblia inasema kwamba hata mwaomba wala hampati,
Anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu hamfahamu Mungu anachokitaka kwenu,
kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Anasema kwa sababu mmetanguliza tamaa na sio utu. Mmetanguliza nini?
Tamaa.
Mmetaka mali, hamjamtaka Mungu. Tumetaka vitu, hatujamtaka nani?
Mungu.
Tumetaka vitu, hatujamtaka nani?
Hatujamtaka Mungu.
Mawazo yako kama yanakwenda kanisani kwa ajili ya muujiza, mazungumzo yako yatakuwa ni magumu sana kati ya wewe na nani?
Na Mungu.
Ninafahamu kwamba injili kama hii ukihubiri inaweza ikakulaza njaa. Amina.
Amen.
Ukihubiri injili kama hii inaweza ikafanyaje?
Kulala njaa.
Unaweza mhubiri unaweza kulala njaa. Nataka nikwambie. Lakini sisi tunaishi kwa neno. Amina.
Amen.
Sema tunaishi kwa neno.
Tunaishi kwa neno.
Hatuishi kwa sifa.
Hatuishi kwa sifa.
Hatuishi kwa kufagiliana. Tunaishi kwa neno.
Tunaishi kwa neno.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hatuishi kwa kufagiliana. Amina.
Amen.
Maana ukifagiliana kuzimu, injili ya kuzimu imejitokeza. Ina asili ya kufagiliana. Amina.
Amina.
Anasema kwamba yeye anatafuta waabudu. Je, tunapokwenda mbele zake kumwambia Mungu tuna shida hii, wakati hatujawahi kumwabudu. Hatujawahi kumwabudu. Tunamkosea. Nataka nikwambie tunamkosea. Tunamkosea. Amina.
Amina.
Issue sio unachokitaka kwa Mungu. Issue Mungu anachokitaka kwako. Amina. Shida naliangalia neno langu. Kile Mungu anakitaka kwako, anakitaka si fedha. Mungu anataka kujuana na wewe. Amina. Anataka kufahamiana na Haiwezekani uende kwenye shamba la Mungu utake mali zake, yeye mwenyewe hutaki kuonana naye, ila shamba lake unalitaka.
wewe.
Jamani, shamba la Mungu, tusitake miujiza walioihangaikia wengine. Amina.
Amina.
Na tuitake miujiza tuliyohangaikia sisi. Amina.
Amen.
Yakobo alichunga miaka mingapi? 14. Amina.
Amina.
Na wewe ili upokee muujiza wako chunga. Amina.
Amina.
Chunga. Amina.
Amina.
Chunga ibada. Amina. Chunga neno la Mungu. Amina.
Amina.
Wakati mwingine haupokei kwa sababu haujachunga. Maandiko yanasema shika sana ulicho nacho. Chunga neno la Mungu. Amina.
Amen.
Chunga ibada. Amina. Na mimi nataka nikwambie, kama upo hivyo unachunga ibada, Mungu hatakuaibisha. Amina.
Amen.
Kwenda mbele za Mungu na kutaka baraka kwanza kabla ya kufanyika mtoto wa kifalme. Usije ukashangaa tu kila ukiomba anasema hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya, kwa sababu mnaomba kwa tamaa. Hapo kila ukiomba utashangaa tu mene mene, hakuna majibu. Hakuna Hakuna Hakuna.
majibu. majibu.
Hiyo issue yako ni trouble na trap. Hakuna nini?
Majibu.
Haieleweki. Mungu hasikilizi. Namsikia waziri mmoja alisema hiyo ni trouble na nini? Trap, eh? Issue yako ni trouble. Issue yako ni trouble. Hakuna majibu. Amina.
Amen.
Mnababaika, hakuna nini?
Majibu.
Majibu. Yohana 1:12. Sikiliza. Yohana 1:12.
1:12. Biblia inasema kwamba 1:12 Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake.
Anasema wote waliompokea walifanyika uwezo wa kufanyika nini?
Watoto wa Mungu.
Unaelewa anachokitaka Mungu? Mungu anataka wewe uwe mwanafamilia kabla hujataka mali zake. Anataka uwe mwanafamilia kabla ya kupeleka shambani. Amina.
Amen.
Kabla ya kupeleka kwenye shamba la baraka, anataka uwe nani?
Mtoto wake.
Anataka uwe nani?
Mtoto wake.
Jamani, mnamuelewa? Mnamuelewa?
Amina.
Anataka uwe nani?
Mwanae.
Anataka uwe mwanae. Kwa nini usimpigie Mungu makofi? Kwa sababu anataka uwe mtoto wake. Amina.
Alafu akupeleke shambani. Amina.
Amina.
Sikiza nikwambie, kama haujawa mtoto wake na ukipeleka shambani, unajua mashamba ya Mungu ni tofauti, yanaongea, yanaelewa. Kwa hiyo ukipelekwa shambani, mazao yanakukataa, yanakuambia wewe sio muhusika. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza anasema ndipo hizi baraka zitakapokutafuta. Baraka zenyewe zinaongea, tunamtaka huyo naye abudu katika roho Na kweli.
na kweli.
Amina.
Amina.
Tabia zile zile ambazo tunawafanyia niseme wanaume wapo, nimewaona kwa macho yangu. Amina. Wanajiita kina Mario. Kina Mario. Nawajua hao? Kina Mario. Hawajui.
Sio.
Wanachuna mali kwa wanaume, kwa wanawake. Wanatafuta mwanamke mwenye pesa.
Oh.
Kwa hiyo kama uko na pesa hapa wewe ni bibi. Amina.
Amen.
Uko mwanamke mwenye pesa hapa? Kana Mario akikuona ni hatari. Lakini bahati mbaya hawaoagi. Zikiisha na wenyewe wanaishaga. Zikiisha na wenyewe wanapotea, yani hawaoi hata siku hii.
Na hamu. Siku moja.
Lakini pia kuna upande wa pili kwa wanawake, na wenyewe wanawakwao wanaitaga, kuna majina fulani mnawaita nini? Manini? Hey. Mnaogopa kuongea, hebu ongeeni basi.
Mambuzi.
Mambuzi. Mambuzi. Ng'ombe, mambuzi au makuku?
Mabuzi.
Sasa hiyo tabia ndiyo tunaileta Wakristo kwa Mungu. Nataka niwaambie, hiyo tabia ndiyo tunaileta kwa Wakristo kwa nani? Kwa Mungu. Unafika mahali unakuta bango limeandikwa, njoeni watu wa dini zote, pokeeni na muujiza. Pokeeni nini?
Muujiza.
Sio Mungu. Pokeeni nini?
Muujiza.
Mnaitua mali za Mungu, sio nani? Sio Mungu. Amina. Mnaitua mali za nani?
Za Mungu.
Ila sio nini?
Mungu.
Sio Mungu. Wakati huo Mungu anataka nini? Mahusiano. Wewe unaitua nini? Mali. Sikiza vizuri. Usipokuwa makini, hilo ni bango la shetani ambalo linakuita ili kukupoteza. Bango la nani?
La shetani.
Linakuita ili kufanyaje?
Potea.
Unakuta mtu anasali dini A, alafu mwingine dini yako ni nini? A. Amina.
Amen.
Na huko ndiko anakopatikana Mungu, sio dini A. Ndio huko anakopatikana Sasa kuna mwingine anasali dini B, mwingine anasali dini C.
Mungu.
Amina.
Amen.
Sasa wa dini C na wa dini B wana changamoto ambazo mchungaji wao hawezi kuzitatua. Amina.
Amen.
Dini B na dini C wana changamoto ambazo mchungaji wao hawezi kufanyaje?
Kuzitatua.
Na wakasikia taarifa majibu yanapatikana dini A.
A.
Na dini A wameweka tangazo, wa dini zote kujeni. Waje kufanya nini? Hebu twende vizuri. Sawa eh?
Amen.
Twende vizuri. Amina.
Amen.
Kama mchungaji wa dini B alikuwa hajaweza kufanya muujiza, anawezaje kuutunza? Kama mchungaji wa dini B alikuwa hawajaweza kufanya muujiza kwako, anawezaje kuutunza? Kwa nini huyu mshirika aje kuchukua muujiza dini B, dini A na kwenda kuulea dini B mahali ambako hakuweza kupata huo muujiza? Huku ni kuchuma mali kwa Mungu na kumpelekea shetani. Unanielewa vizuri?
Amen.
Kwa sababu kama hawezi kulea, kama afanyeje?
Hawezi kulea.
Kama hawawezi kupata, basi hawawezi kulea. Unanielewa vizuri?
Amen.
Kama hawawezi kupata, hawawezi kufanyaje?
Kulea.
Kulea. Amina.
Amen.
Kwa hiyo kama unakuja dini B, dini A kuchukua muujiza na kwenda kulea dini B, manake unakwenda kuua ule muujiza.
Sasa huyu wa dini B na dini C, kesho utamkuta yupo dini A, kesho kutwa dini B, kesho kutwa dini hii, kesho kutwa dini hii, kesho kutwa dini hii, kwa sababu hajafundishwa kumjua Mungu, ila amefundishwa jinsi ya kuchukua mali kwa Mungu, ila hajui kuzitunza. Amina.
Amen.
Mimi nataka nikwambie, amina.
Amen.
Mahali ulipomwona Mungu kaa hapo. Amina.
Amen.
Mahali ulipomwona Mungu kaa hapo. Amina.
Amen.
Haijalishi ulimwona hapo Mungu, kaa hapo. Amina.
Amen.
Mahali ulipoona muujiza kaa Hapo kuna majibu yako.
hapo.
Amina.
Amen.
Walijaribu wengi lakini wakafanyaje? Wakashindwa. Amina.
Amen.
Dini B walifanyaje? Walishindwa. Amina.
Amen.
Dini C walifanyaje?
Walishindwa.
Lakini ghafla wakatokea dini A. Amina.
Amen.
Ukamwona nani?
Mungu.
Kaa hapo. Amina.
Amen.
Hata babu yako akikuzuia kaa Bibi yako akikuzuia kaa We, huwezi kuniambia mimi nife wakati niko dini B, nina mizigo ambayo haishuki.
hapo. hapo.
Nina mizigo ambayo ifanyaje?
Haishuki.
Haishuki. Kila nikienda kwa mchungaji ananiambia tu magonjwa na matatizo ni ya Mwenyezi Mungu, endelea kuvumilia. Hapana. Amina.
Amen.
Mimi nataka kutua mzigo pale utakapomwona Mungu, na ndipo Mungu halipo. Amina.
Amen.
Maandiko matakatifu yanasema Yoshua alipofika mahali fulani akaona jua, malaika wanashuka na nini?
Na kupanda.
Anasema akaweka connection, akaweka alama, akajiunganisha na pale mahali. Amina. Lazima ujipatanishe na pale mahali umejibiwa. Amina.
Amen.
Huo ni mwanzo tu, kuna makubwa. Amina.
Amen.
Kuna makubwa. Amina.
Hallelujah.
Kuna nini?
Makubwa.
Kuna mazito yatakwenda kutokea katika huyo aliyeshusha. Kama ataendelea kulea, hautakuwa mtu wa kawaida. Hautakuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Hautakuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Dini B hawezi kulea.
Amen.
Dini C hawezi Kama alikuwa hawezi kutafuta, hawatawezaje kulea?
kulea.
Shirika tengenezeni, namshukuru Mungu, dini A waliniponya. Nilivyoenda tu pale mchungaji alitamka maneno machache nikapona. Lakini maneno yenyewe hayo hayo mchungaji uliongea kama 300 hata sikupona. Dini C na dini A zinakasirikiaga washirika mnapotoa shuhuda kwamba tulienda kupona dini A, dini A. Kama mkipona mkifika dini B msitoe shuhuda. Amina.
Amen.
Amina. Kwa sababu mtakasirikiwa na viongozi. Amina.
Amen.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya, Mathayo 23, Mafarisayo na Masadukayo wamekalia kiti cha nani?
Cha
Lakini hawana nguvu za Mungu. Amina.
Amen.
Hawana nini?
Nguvu.
Hawana nini?
Nguvu.
Hawawezi kutatua shida yako. Amina.
Amen.
Hawawezi kufanya adui akaachia maisha yako. Yohana 10 mstari wa kwanza. Yohana 10 mstari wa kwanza.
10 mstari wa kwanza.
Twende haraka.
Yohana 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia katika zizi la kondoo,
lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawaba humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake.
Anasema aingiaye mahali pengine huo ni mwizi na nani?
Na mnyang'anyi.
Akaae hapo ambapo haoni, hapo ni wezi na nini?
Na mnyang'anyi.
Hao ni wezi na wanini?
Na wanyang'anyi.
Hao akaae hapo ambapo haoni chochote zaidi ya matatizo, hao ni nani?
Ni wezi na wanyang'anyi.
Hao ni nani?
Wezi na wanyang'anyi.
Amina.
Amina.
Kama ukiwapelekea, unawapelekea kina nani?
Wanyang'anyi.
Wezi Kama ulitoka ukaenda dini A ukapokea muujiza, hapo ndo mahali pako.
na wanyang'anyi.
Amina.
Amina.
Hapo ni Hapo ni wapi?
mahali pako. Mahali pako.
Ni mahali pako. Amina.
Amina.
Anasema wanaosikia sauti yangu wanajibiwa.
Wanaosikia kondoo wangu wanafanyaje?
Wanasikia.
Wanafanyaje?
Wanasikia.
Wanasikia sauti yangu, sio?
Amen.
Wanasikilizana na Yesu na wanajuana, sio?
Amen.
Mbona sasa tunaomba hatujibiwi? Tunaomba tuoni, hatufanikiwi. Tatizo ni nini? Pale mahali hapanaga msingi wa Mungu. Pale mahali wamekaa wezi na wanyang'anyi. Amina.
Amen.
Pale wamekaa nini?
Wezi na wanyang'anyi.
Yaani ni michango kila siku. Wamekaa wezi Mshirika kila siku wanadaiwa madeni.
wezi, na wanyang'anyi.
Wezi Na wanyang'anyi.
na wanyang'anyi.
Amina.
Amina.
Sasa kumkuta mtu mmoja nyumbani kwake, nikaenda kwake nikamsalimia, habari yako safi. Ni mtu mkubwa anafanya kazi serikalini. Nikamwambia habari yako safi, karibu sana. Nilikuwa Dodoma. Asante. Nikaingia pale ndani. Nikamwambia mbona Mungu ananiambia kama wewe ni mzembe mzembe sana wa ibada? Akasema tena roho inaniuma sana. Mimi ni mzembe kweli wa ibada, lakini tatizo walinifuata kanisani wakaniambia, bwana mkubwa, kwa cheo ulicho nacho unaahidi shilingi ngapi? Nikaahidi milioni 4. Milioni ngapi?
4.
Milioni ngapi?
4.
Anasema nilipoahidi milioni 4 kanisa likanipigia Nilipotoka shetani akaanza kudili na mimi.
makofi.
Kila ninachokifanya, yani sijawahi kushika hata hiyo milioni 4. Sasa nikienda kanisani na cheo changu mimi na tai yangu na kitabu changu, nikae hapo kanisani alafu nadaiwa milioni 4. Na mchungaji anafundisha kila siku kuna watu hapa hawalipi madeni. Mimi naendaje kufanya, naendaje kanisani? Sikiliza nikwambie. Kanisa linawaingiza watu kwenye dhambi wakati mwingine. Nataka niwaambie, linawaingiza watu kwenye dhambi. Eti ahidi Mungu atakubariki. Wewe ahidi shetani akushughulikie. Ahidi tu Mungu, shetani akushughulikie. Kama unachotoa, amina.
Amen.
Unacho Kama kipo usibahatishe.
toa.
Usifanyaje?
Usibahatishe.
Kama kipo toa. Kutoa ni siri, sio matangazo. Amina.
Amen.
Sasa huyu si alitangaza? Baada ya kutangaza sasa amegombana na Mungu. Mungu kila akija kanisani hamkuti. Mwanangu yuko wapi? Anadaiwa deni. Na yeye kila siku anamwambia Mungu, Mungu, kwa sababu nilikuahidi na hujanipa hela, siendi kuonyesha sura yangu kwa nani?
Mchungaji.
Mwisho wa siku anaanza kufanya dhambi. Anaanza kuwa muhuni. Kisa kanisani anafanyaje? Anadaiwa madeni. Hao ni wezi
na wanyang'anyi.
Hao ni wezi
na wanyang'anyi.
Wewe kusikia kanisa linawaita washirika, washirika walioshindwa kulipa madeni yao wapite mbele. Tunataka tutengue nadhiri zao za kuahidi. Kwa sababu kanisa inabidi, maandiko yanasema kipindi kile cha Agano la Kale kulikuwa kuna ibada moja ilikuwa inaitwa ibada ya maachilio. Ibada nini?
Ya maachilio.
Ya maachilio. Unajua maana ibada ya maachilio? Maana yake mwezi wa 7 inabidi wakusanye washirika wako wote. Waambie jamani, kama kuna mtu ameahidi hajalipa, aachiliwe mbele za nani? Za Mungu. Tunatengua nadhiri waanze upya. Amina.
Amina.
Tunatengua nadhiri zote waanze Upya.
upya.
Amina.
Amina.
Maandiko yanasema hao ni wezi na wanyang'anyi. Sasa ukipeleka muujiza wako kwa wezi na wanyang'anyi haukai. Lazima utafanyika kuwa mpagani. Hata unaweza kukutana na nabii akakutabiria akakwambia, wewe ninakuona ni nabii, tafuta mtu wa kukulea. Kama ulikaa na watu hawakujui kama wewe ni nabii, alafu kaendelee kukaa nao, hao ndio watakaokuwa ndugu zake Yusufu. Hao ndio watakaokuua wewe, ndio watakaokumaliza wewe. Hao ulionao watakaosikia wewe ni nabii ndio watakao kuangamiza ndugu zako hao hao wa kiroho. Lazima utafute mtu ambaye ana uwezo wa kukufundisha, kukutoa hapo, kukupeleka juu. Amina.
Amen.
Kwa hiyo ukikaa na wezi na wanyang'anyi haukui. Haufanyaje?
Haukui.
Wezi na wanyang'anyi hawaangalii unakuja kanisani, wanaangalia unatoa shingapi. Sijui mnanielewa vizuri?
Amen.
Unatoa
shingapi?
Ukiwa unatoa sana hela ndio kiongozi kanisani. Unapewa cheo kwamba wewe ndio mzee wa kanisa, hata mjui Mungu. Muda wote mtu ana shida kwenye biashara yake. Weka mzee wa kanisa mtu ambaye hata ana muda, ana muda. Amina.
Amina.
Ana nini?
Ana muda.
Ana nini?
Muda.
Yaani kwanza hapa kanisani nataka niwaambie, tukiweka mzee wa kanisa tunampa kwanza pepo. Tunampa pepo, tunasema pepo kiburi. Yaani pepo tukiombea hapa siku moja, mimi pepo kiburi. Wewe tunataka kukuchagua mzee wa kanisa, njoo pambana na hili. Ukitoa hili wewe ndio mzee wa kanisa. Amina. Ukitoa hili wewe ndio nani?
Kanisa.
Hata wachawi wanajaribisha kwanza, wanatuma kombola, wakipiga ndio unathibitisha wewe ni nani? Ni mchawi.
Chao.
Amina.
Amen.
Unachagua mzee wa kanisa, hata pepo anakimbia, kapepo kenyewe tena kadogo tu kama mafua, anakakimbia. Alafu unaweka mtu mzee wa kanisa. Kwa nini asianze kuchukia watu humo ndani? Asianze kuleta sifa humo ndani? Chukua mtu aliyejaa roho aongoze watu. Amina.
Amen.
Mwenye roho ya nani?
Ya Mungu.
Anayependa watu. Amina.
Amina.
Akae hapo, mwambie bwana mzee, tunataka tuweke mzee wa kanisa. Pepo kiburi huyu hapo. Pambana naye mpaka atoke. Amina.
Amen.
Amina. Mko tayari? Eh? Ngoja atakuja pepo kiburi siku moja hapa. Tutaita tu mtu ambaye anataka tuweke mzee wa kanisa hapo. Bwana, sisi tunakaa kupambana na hakuna kushikilia. Pambana jasho likutoke, ukimaliza hiyo kesi wewe ni mzee wa kanisa. Amina.
Amina.
Mambo yanaenda hivyo bwana. Hakuna kuchaguana chaguana kama kuku. Maandiko mstari wa 4 nasemaje? Mstari wa 4.
Mstari wa 4 nasema naye atoapo au awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia,
Aha. Anasema awatoapo kondoo wake nje wote huwatangulia.
na wale kondoo humfuata kwa maana waijua sauti yake.
Kondoo lazima wawe kundi moja. Amina.
Amina.
Wasio wa kundi B, lazima wawe kundi moja, wanaomfuata Mungu wa aina.
Moja. Moja.
Kilichosababisha Mungu asionekane dini B, kwa sababu misingi ya kule sio misingi ya Mungu. Amina.
Amina.
Kwa hiyo lazima sisi sote tuwe kundi moja. Amina.
Amen.
Lazima tuwe kundi
Moja.
Shetani hawezi kutuibia. Soma tena hapo.
Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata kwa maana waijua sauti yake.
Amen. Watu wengi sana huwa wanakuja kanisani, lakini mwisho wa siku wanapotea, hatuwaoni. Watu wengi wanakuja kutubu. Watu wengi wanakuja kusema mimi namtaka Yesu. Tunajiuliza shida ni nini? Anakuambia kabisa namtaka Yesu. Siku mbili anapotea, humuoni. Ukija kumuona maji yapo shingoni. Kanisa ukija kumuona maji. Yaani ukimuona mshirika tarajia mawili: kukueleza shida nzito na ujiandae kufuta machozi. Manake na wewe unaweza ukashiriki kulia. Sio na wachungaji tunatembea na leso, tunasaidia kulia wakati mwingine. Kwa sababu ili umuokoe mtu inabidi nawe ulie kidogo. Kwa sababu huko alikotoka huko amekutana na watu wenye sura mbovu. Amewaeleza shida zake, hata macho lengalenga kidogo machozi hakuna. Kwa hiyo sisi wachungaji wakati mwingine tunatoa kidogo machozi fulani hivi ili uamini kwamba tuko pamoja. Ujue kwamba tuko nini?
Moja.
Pamoja. Amina.
Amen.
Wakati mwingine huruma ile inazidi, inazidi mpaka unatamani kumpata hela yule mtu. Sasa mshirika ukimwona kanisani, tarajia kilio. Tarajia nini?
Kilio.
Tarajia nini?
Kilio.
Kama mshirika amerudi nyuma siku nyingi kanisani afiki, siku atakayofika usije ukadhani atakupa shuhuda kwamba huko nilikokuwepo nilimwona shetani akianguka kama unyasi, bali huko nilikokuwepo shetani aliniweza, amenikaba kisawasawa. Mchungaji nisaidie, sielewi. Tunaanza tena kwa jina la Yesu. Pepo toka. Mbia wewe sikiliza mchungaji. Mchungaji sikiliza, mimi naitwa Pepo. Huyu alipoanguka tumemkamata na tuko naye kuzimu. Hatuwezi kumrudisha kama mwanzo. Hapa mtaomba sana. Tunaomba, tunaomba, tunaomba wiki mbili, wiki tatu. Mara umetusema tena vibaya, mara yeye kimeenda kimerudi. Jamani, vipi tena? Mtu mmoja anaendelea kumwombea pia na kutangaza vibaya mtaani. Sasa unakuja kugundua Huyu kipindi anatoka alikuwa anataka kanisa lianguke, akaanguka yeye. Sasa amekuja kumwangusha na nani? Na washirika na wachungaji, na amekuja kuwadondosha toke nao. Kwa jina la Yesu ashindwe. Amen.
Amen.
Hapa hatuanguki watu hapa. Amina.
Amen.
Haturudi nyuma hapa watu. Amina.
Amen.
Namshukuru Mungu, hapa kuna watu wana ujasiri, wanamwelewa Mungu. Amina.
Amen.
Hawaachi ibada. Amina.
Amina.
Hawaachi kumfuata Mungu. Amina.
Amen.
Nikwambie tu ninyi ni washindi. Ni washindi. Amina.
Amen.
Na neno la leo litakusaidia zaidi. Katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 3, maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme na hayo mengine anasema mtazidishiwa. Kama mtumishi wa Mungu umefika hapo unaweza kusomea.
Mathayo 6 mstari wa 3.
No, 33, 33.
Amin. Mathayo 33.
6:33.
Mathayo 6:33. Biblia inasema kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake
Tafuteni kwanza ufalme wake, haki yake,
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Anasema na hayo yote mtafanyaje?
Mtazidishiwa.
Tumekuja tunataka baraka. Si yeye anasema tafuteni ufalme. Na sisi tunataka baraka. Anasema hayo ulionayo, anasema ni mengine. Kuhusu shida zako anasema hayo ni nini? Mengine. Amina.
Amen.
Anasema kanuni ya Mungu, anasema tafuta kwanza ufalme. Amina.
Amen.
Anasema hayo mengine utafanyaje?
Utazidishiwa.
Utazidishiwa tu. Anasema akishakutengeneza atakupa tu. Amina.
Amina.
Akishakujenga atafanyaje?
Atakupatia.
Ili mazungumzo yako wewe na Mungu yaende sawa, tafuta ufalme. Amen.
Amen.
Tafuta ufalme. Amen.
Amina.
Ndani ya ufalme kuna shamba la Mungu. Ndani ya ufalme kuna bustani ya Mungu. Amen.
Amen.
Ndani ya ufalme kuna bustani ya uzima. Amen.
Amina.
Ndani ya ufalme kuna baraka. Amina.
Amina.
Kuna mizabibu. Amina.
Amina.
Maandiko nasema tafuteni kwanza ufalme. Kubali kuwa familia ya nani?
Ya Mungu.
Kubali kuwa familia ya nani?
Ya Mungu.
Maandiko nasema katika Yohana 4 tumesoma mstari 23, anatafuta waabudu halisi watakao muabudu. Niangalie Yeremia 3 mstari 13. Anatafuta watakao muabudu katika roho na kweli. Amen. Wakati tunataka tutatuliwe shida zetu, yeye anafikiria mupokee ufalme. Amen.
Amen.
Jamani, uzima ni kupata ufalme wa Mungu. Amina. Baraka ni kupata ufalme wa nani? Twende kanisani tukautafute ufalme. Amina. Ufalme uliojaa baraka. Amina.
Amina.
Ufalme uliojaa vitu vizuri. Amina.
Amina.
Kwani tukitaka baraka tunataka vitu vidogo. Tutafute hichi kitu kizito kinachoitwa ufalme wa Mungu. Amina.
Amina.
Tuitwe wana wa ufalme, tuitwe watoto wa nini? Wa kifalme. Amina.
Amina.
Kama tutaitwa watoto wa kifalme, lazima chochote kilicho kinyume na Mungu kitatuachia. Amina. Giza litatuachia. Amina. Mauti itatuachia. Amina. Magumu yote lazima yafanyaje? Sisi ni watoto wa ufalme. Sisi ni watoto wa ufalme. Sisi ni watoto wa ufalme.
Amen.
Wewe ni mtoto wa ufalme.
Amen.
Yeremia 23. Yeremia 3 mstari wa 13.
Yeremia 3 mstari wa 13. Biblia inasema kwamba ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkuitii sauti yangu, asema Bwana.
Anasema, hebu rudia tena, samahani, ni kwamba
Ungama uovu wako ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi
ungama uovu wako, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi Kumbe tumekuja kwa Bwana, lakini kuna mahali kwanza tuliwahi kwenda.
kuwaendea wageni chini ya kila.
Kuna vitu kwanza tuliwahi kuviendea. Amina.
Amina.
Na vile vitu hatujajua kwamba ndo vimechukua maisha yetu.
Unajua tulijaribu kwanza kumtumikia shetani, tukasema sasa kwa sababu huku shetani hatujibu, basi twende kwa Mungu tuone kama atatujibu. Na Mungu hataki hivyo, anataka tutafute nini? Ufalme. Amina.
Amen.
Kwa hiyo kitakachokufanya ufeli ni yale mawazo uliyokuja naye kwa Mungu, ni kwamba nimekuja kwa Mungu kwa sababu kuna mahali nilifeli. Nimeona huko nje siolewi, bora niende kanisani. Nimeona huko nje sibarikiwi, bora niende wapi?
Kanisani.
Ulijaribu kwanza. Kumbe ulijaribu kwanza. Maandiko yanasema tubia uovu wako. Kumbe ulifanyaje?
Ulijaribu.
Ulijaribu. Tubia hicho ulichojaribu. Anasema ulijaribu kwanza, alafu kisha ukaona hufanikiwi, ukamfanya Mungu kuwa ni wa ziada, ukamfanya kuwa Alafu unakwenda unamwambia nimekuja kutafuta ndoa.
wa ziada.
Hii ni dharau. Hii ni nini?
Dharau.
Ni nini?
Dharau.
Jamani, tunaelewana vizuri?
Amen.
Kuna maombi mengine ni nini?
Dharau.
Hivyo kwa mfano, ulikuwa unamtaka mwanamke fulani muda mrefu, akakukatalia, akakwambia sikutaki, acha kwanza nimtafute yule ambaye namtaka. Na tena masikio yako alisikia, alikwambia namtafuta akampata, na ukashuhudia alimpata yule jamaa akamtema.
naye mtaka,
Na akaenda sehemu nyingine akamtafuta tena akamkataa. Sehemu nyingine akamtafuta akafanyaje?
Akamkataa.
Sasa anakuja kwako, anasema nimezunguka kwa wale wanaume wote, nimeona nije kwako. Ndio tunachomfanyia Mungu. Nataka niwaambie kwamba tumezunguka huko, tumeona hakufai, tumekuona wewe wa huruma, basi tuje.
kufai,
Tuje kwa sababu wewe ni wa nini?
Wa huruma.
Ni wa huruma. Kinachotokea, kuna maombi mengine ni ya dharau mbele za Mungu. Nataka nikwambie, kama unakwenda kwa Mungu, nenda kwa kupondeka. Amen.
Amen.
Mwambie nalipotea, nilipotea katika dhambi, nimekuja kutubu, nimekuja unirehemu, mimi ni mwenye dhambi, mimi sio mtu mwenye haki. Amina.
Amen.
Kama uchafu nimefanya sana, kama dhambi nimefanya Mtu mmoja anaitwa Paulo akamwambia Mungu, yani kama kuna watu wanafanyaga dhambi, basi mimi ndio kiongozi wao.
sana.
Paulo anasema mimi ni nani?
Kiongozi wao.
Mimi ni kiongozi wao, naomba unisamehe. Mimi ndio kiongozi wa nani? Wa dhambi. Afichaye dhambi zake Hatafanikiwa, eh?
hatafanikiwa.
Hebu tumalizie jambo la mwisho.